Attention, attention, please. This is Mambo Mseto.
Kuna mtu anauliza hapa. Is it Vincent Atea pia anauliza. Is it Willy Paul na Rayvanny? Is it gospel?
Ha.
Jamani, msimweke Avril kwenye spot by the way.
I don't know, by the way. Ukisikiza ngoma yenyewe you are a bit torn. Hujui kama ni gospel ama ni secular. Lakini at the end of the day kumbukeni God is love. So at any one point in time kama unaimba kuhusu mapenzi, unaimba kuhusu Mungu. Lakini si ile mapenzi ingine ile ati inakuwa a bit too suggestive.
Chafu ile.
Yeah. Ukiimba about Mungu, ukiimba about love, you're indirectly singing about God or directly actually even singing about God.
Okay. Duncan Onganyo anasema anatupata clear kutoka Mombasa Technical University of Mombasa pale. Anabambika sana kwenye show.
Shukran.
Alafu pia Amozil Mkenya anakuuliza Avril, unaweza ingia katika fani hiyo ya kuimba nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu za gospel?
Yes, of course. Of course, of course. Kuna tracks nimekuwa nikiandika for gospel music because at the end of the day, by the way, si ati ni dhambi kuimba ngoma fulani na kutoimba ngoma fulani.
Of course.
At the end of the day ni mziki. Music is about, it's a language. Kama unamsifu Mungu, kama unamsifu mwenzako, at the end of the day it's music. Na kama inapendeza, inapendeza.
That's true.
Yep.
All right. So mtazamo wako ni upi kuhusiana na matabaka ya gospel na secular? Siku hizi kuna matabaka kwamba kuna wasanii haya ni makundi ya gospel, hawa ni secular. Mtazamo wako ni gani?
Personally mi na marafiki katika both sectors. Na sisi ni marafiki kabisa, as in tunapigana simu, kama kuna show tunaweza kujuliana hali, such kind of things. So personally mi si feel ni kama imewahi kuwa hindrance. Lakini yes, hizo cartels I feel tunafaa kuzi break kwa sababu hatuendi mbali. Kimziki tunafaa kuwa kitu kimoja ndio tuweze kuendeleza mziki as a music industry in general.
What do you think itakufanya wewe uweze kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu, Avril? Ni kwa kuwa msanii wa gospel? Ni kwa ku
I don't think so. Ni kwa kukubali wito, as in your heart kabisa ikwe pure completely. Kwa sababu kuna hata Biblia inasema not everyone who says God, God, God shall enter the kingdom of heaven. So unfortunately kuna musicians wenye wanatumia mziki vibaya wakifikiria kuwa kwa sababu wanamsifu Mungu, lakini tabia na maisha yao haimridhishi Mungu.
Haendani Mwenyezi Mungu kweli.
Yeah. So at the end of the day it's about your heart, it's about your purity, it's about acceptance yako ya Mungu na pia how you profess the word of God. So unaweza kuwa nini outlook yako haikai ni kama, lakini wewe unaelewa kabisa scripture and everything.
Moyo wako na moyo wako na matendo yako ndio itakufanya uweze ku Alright.
Exactly. Exactly. Mtoto wa pastor.
By the way, unafaa kujua Avril ni mtoto wa pastor, si ndio? Si mamako ni pastor?
Yep.
Yes, mama Avril ni
Kipaji changu kiko sanctified, eh? So sawa. So every single time nikiona watu wakishinda wakinipigania, sijui wanapigana kunihusu blah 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 and this and this and this. I'm like, I'm going to go back to even what Kolo said at one point in time, yeah?
Yeah.
Kipaji imebarikiwa, yeah?
Very true.
Yeah? So hizi vita zote si mimi wanapigana, ni Mungu ananipigania.
Nikuulize, mamako ashai kuku question inapokuja swala la video ambayo umetoa, labda akaona mwanamume amekukamata vibaya vibaya hivi?
Sijai release video kama hiyo yoyote.
Hata hakuna video ambayo kidogo inaonekana eh? Hajai kuku, okay, ashai ku question anything to do with your music?
Never. She's my biggest fan actually. Hata ukimpigia simu, yep, hata ukimpigia simu sasa hivi, her ringback tone is my song.
Na ni pasi
She's my biggest fan.
your mom
My mom is as new ni support 150%.
ni pastor, lakini anasupport muziki wako na kipaji chako.
Yep, kabisa.
Nilikuwa nacheki hapa trends kwenye Twitter ambapo miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend sana pia ni kuhusiana na Willy Paul. Watu wanamponda sana Willy Paul, kuna wachache ambao wanampongeza. Wengi ambao wanamponda eti kwa sababu wamefanya collaboration na Rayvanny, wanasema hii ni gospel, si gospel. Unajua, ningependa kusema na Wakenya, tujifunze tabia ya kuweza kusupport mziki mzuri. Unajua, support mziki mzuri. The fact is, Willy Paul anafanya mziki mzuri. Hata kama utauita secular, utauita gospel, but akiingia studio akitoa ngoma ni ngoma nzuri. So let's just support good music. And Willy Paul anafanya mziki mzuri. Hii tabia yani kwamba mkiingia kwenye Twitter na trend watu wanamtukana matusi, wanamuita majina ambayo sio mazuri. Yaani kiukweli sioni kama ni kitu kizuri. Ni msanii wa Kenya na anafanya vizuri, ana represent Kenya vizuri. So let's appreciate the fact. Ama sijui unasemaje Avril?
I agree with you 150%. Mziki mzuri, mziki mzuri at the end of the day. If you like it, you like it. If you don't like it, nyamaza.
Bas. Kama unahisi kwamba Labda wewe unafuatilia na hao ambao wanaongea hivi hata sio watu wa gospel.
That's the thing. But that's the funniest part.
Hao ndio wanamponda na wao wenyewe hawajaokoka hata. Wanaangalia mtu mwingine kuliko kujiangalia nafsi zao wenyewe. Tafadhali tujikosoe sisi wenyewe, tujirekebishe wenyewe kabla hajarekebisha watu wengine.
Kabisa.
Let's do things right.
Hata ile time watu walikuwa wanafanya ati nini, My Dress My Choice.
Yes.
Ilifika point ladies wakaanza kusema "My dress my choice." Most of the people wenye walikuwa wanavua watu nguo, tabia zao walikuwa wanavua nguo kwa sababu walikuwa wanataka kufanya vitu fulani fulani.
Hey.
So at the end of the day unashindwa wewe vitu unafanya kisirisiri ni mbaya kabisa kuliko ule mtu mwenye amejeka in public na anafanya vitu fulani.
Yes. Yeah.
So check yourself. Hii hypocrisy tunayo kama nini, kama Wakenya, kama binadamu in general, by the way, as in it's haipendezi at all.
Check yourself. Haipendezi. Haimaanishi kwamba wewe ukiwa unaimba gospel music you're not supposed to love.
Exactly.
You fall in love like any other person. We are here because
CeCe Winans dedicated a whole album to the husband, and it was a love song.
yeah.
Then it's love songs. Kings of Solomon, Biblia yenyewe iko na whole book of love songs.
Yeah, ya mapenzi. Why can't we sing love songs? So tuache kuhukumu Willy Paul.
Yeah.
Nafikiri Mwenyezi Mungu ndio anayehukumu. Vitendo vya mtu ndio vinamfungulia milango ya kuingia mbinguni na sio vitu ambavyo watu wanamdhania. Oh, sijui wewe nimekuweka kwenye tabaka la gospel hufai kufanya hivi. Haipendezi kwa kweli.
Makes no sense.
Hiyo kitu imenikera.